Tisa tumekuwa na kikao kizuri kirefu chenye manufaa na maslahi mapana kabisa kwa nchi tatu ambazo ni wanufaika wakubwa wa mradi wa Rusumo. Kwa utaratibu ambao nchi wadau kwa maana ya Rwanda, Burundi na Tanzania zilijiwekea kwenye uendeshaji wa mradi huu, ziliweka mawaziri wanaohusika na wizara za nishati kuwa ndio wasimamizi wakuu wa mradi huu kwa niaba ya nchi zao. Kikao hicho kinaitwa Baraza la Mawaziri, ambacho walikubaliana kwamba watakuwa wanakutana mara mbili kwa mwaka. Na hivi leo tumekuwa na kikao hicho tukiwa na sasa mwenyekiti ambaye anatokea nchini Rwanda na wajumbe ambao tunatokea sasa kwa sasa Burundi na Tanzania. Na mimi ni naibu waziri wa Wizara ya Nishati kwa Tanzania. Nimetumwa, nimeelekezwa na Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba kuja kumwakilisha katika kikao hiki kwa dokumenti maalum. Kwa sababu ya ukubwa na unyeti na umuhimu wa kikao hiki, alitakiwa aje yeye, lakini amekuwa na majukumu mengine, kwa hiyo ameniagiza nije kumwakilisha na mimi nimemwakilisha vema. Kikao chetu kilipangwa kuanzia site na baadaye tumekuja ofisini kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mradi huu. Sasa mimi niseme pamoja kwa mwenyekiti wetu atakuja kusema kwamba mradi unaendelea na unaendelea vizuri, japo sio vizuri sana, kwa sababu tulitakiwa kuwa tuko kwenye asilimia nyingi sana, lakini sasa tuko kwenye asilimia 80 kwa ujumla wake, 82, 83. Lakini tunakoelekea tutakamilisha kwa kadri ambavyo tumejipangia. Mradi huu niseme ni mradi muhimu sana na wa kimkakati, na kama mnavyofahamu, siku chache zilizopita kamati ya Bunge ya Nishati na Madini kutoka Tanzania ilifika kukagua mradi huu, na siku chache baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifika na yeye kukagua mradi huu, na sasa siku chache tena baadaye leo imekuwepo baraza la mawaziri kuhusiana na mradi huu. Hiyo inatuma ujumbe kwamba mradi huu ni wa muhimu sana na ni wa kipaumbele kwa nchi hizi husika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Tunatarajia tutapata hapa megawati 80 na kila nchi itagawana kwa kupata megawati 26.6 hivi 26.7 kwa ajili ya matumizi ya kila nchi kwa peke yake. Tumeridhishwa kwa kiasi chake na utekelezaji wa mradi, lakini katika kikao hicho maelekezo kadhaa yametolewa kwa bodi ambayo yenyewe ndio inasimamia kila siku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa mradi unakwenda unafanyika na ukamilika kwa wakati ili uweze kutoa matunda na manufaa ambayo yanatarajiwa kwa nchi husika.
Labda ni mambo gani ambayo labda weakness gani ambazo mmezigundua katika mradi huu, na mambo mradi umeonekana unachelewa. Mambo gani ambayo mnachangia mradi huu uchelewe kukamilika kwa wakati? Na mlisema kwamba utakamilika Disemba. Is it true kwamba Disemba utakamilika?
Asante. Mradi hausuisui. Kinachofanya miradi mingi isuesue ni upotevu au kutopatikana, ukosefu wa fedha. Niwahakikishie kwa upande wetu wa Tanzania kwamba pesa ipo. Pesa tunayotumia katika mradi huu ni pesa ambayo nchi tatu hizi zimekopa Benki ya Dunia dola milioni 340 ambazo imegawanywa sawa kwa nchi zote tatu, dola 113 kwa kila nchi, na sisi kama Tanzania ni pesa yetu ya Tanzania kwa sababu Watanzania watakuja kulipa mkopo huo nafuu kwa ajili ya kurejesha kwenye Benki ya Dunia. Kwa hiyo pesa ipo. Kilichokwamisha tulivyozungumza ndani kikafanya spidi ionekane kidogo inapungua ni yale matatizo ambayo ni ya kidunia kwa sasa ya ugonjwa mkubwa sana ulioikumba taifa na dunia wa Uviko 19, ambao mnafahamu kwamba nchi tofauti tofauti zimekuwa zina taratibu tofauti tofauti ya kushughulika na tatizo la uviko. Na katika mradi huu kuna sehemu kubwa tatu. Kuna sehemu ya bwawa, kuna sehemu inayoingiza maji kwenda kwenye mashine za kufua umeme, hiyo niseme ni sehemu moja, na kuna sehemu hiyo ya kufua umeme ni sehemu ya pili, na sehemu ya tatu ni sehemu ambapo umeme sasa unaenda kuwekwa ili usambazwe kwenye nchi hizi husika. Sasa sehemu mbili hizo ziko upande wa Tanzania, kwa maana ya bwawa na sehemu maji yanapoingilia na kule ambako umeme unapozalishwa ziko Tanzania, lakini sehemu ya tatu iko upande wa pili wa wenzetu wa Rwanda. Sasa kwenye taratibu za namna ya kushughulika na kusimamia maambukizi, usimamizi, kutibu ugonjwa wa corona, tumekuwa tunatofautiana kidogo, kila mmoja akilenga kuhakikisha wananchi wa nchi yake wanakuwa salama. Kwa hiyo katika mazingira hayo Tumejikuta sasa spidi inapungua kidogo kwa sababu ya matatizo ya ugonjwa huu. Vifaa vingi sana vinavyotumika katika mradi huu ni vifaa vinavyoagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kuna kuvitengeneza huko nje, kuna kuvisafirisha, na sasa kimataifa kumekuwa kuna changamoto kwenye kuweka oda viwandani, kutoka kwa oda ile haraka haraka na kusafirishwa kuja kwa haraka haraka. Lakini walipokutana mwezi wa 6 walikubaliana kwamba mradi ukamilike mwezi wa 12, na huo ndio msimamo wetu mpaka sasa kwamba kuanzia Disemba commissioning itaanza kufanyika kwa maana ya majaribio ya mitambo itakayokuwa imeshawekwa ili mradi uweze kukamilika kwa wakati.
Mheshimiwa, swali la mwisho Mheshimiwa, ni kwamba pale tuko site pale kuna mmoja wa kandarasi alisema kwamba kuna tatizo la upatikanaji wa fedha ndio lililofanya kwamba asuasue katika kutekeleza mradi huu. Na sasa labda hilo swala, labda mambo gani mmerealize kwamba alikuwa anachangia labda asipate fedha kwa wakati?
Kimsingi mkandarasi huyo, naamini mwenyekiti hatonizuia kusema, amelipwa hata zaidi ya pesa ya mkataba. Kwa nini amelipwa zaidi ya pesa ya mkataba? Makubaliano ya awali yaliyokuwepo yalikuwa ni ya dola milioni 75, lakini amelipwa milioni 89. Ni kwa sababu kuna kazi kaongezewa, lakini kumekuwa kuna mabadiliko ya bei na taratibu mbalimbali. Kwa hiyo amelipwa kile kitu anachokistahili na kazi bado anaendelea. Kama angekuwa amekosa pesa ya kulipwa, sasa tusingekuwa tumelipa zaidi. Kwa hesabu zetu inaonekana amelipwa karibia asilimia 114. Kwa hiyo pesa ipo. Kwa utaratibu wa hapa, unafanya kazi kiasi unachokamilisha unapewa. Unafanya kazi kiasi unachokamilisha unapewa. Kwa hiyo nadhani alichokuwa anakizungumza, akifanya kazi ikakaguliwa tukaridhika kazi ina kiwango kinachotakiwa, anapewa pesa. Na kama ninavyosema, kuna mabadiliko yametokea mpaka amelipwa kile kiasi zaidi. Kwa mfano mmoja mzuri kabisa wa kitu kikubwa ambacho wenzetu wamekifanya katika mradi huu. Mara ya kwanza mradi ulitengenezwa tuzalishe alafu tupeleke katika nchi husika. Humo katikati wataalamu wakaona kwa maelekezo ya viongozi kwenye baraza la mawaziri, tufanye kile kituo kule upande wa Rwanda cha kusambaza umeme kiweze pia kupokea umeme ili kiweze kupeleka kwingine. Mtafahamu sisi kwetu Tanzania tuna mradi mkubwa sana wa Mwalimu Julius Nyerere ambao unatekelezwa pale Rufiji kwa zaidi ya trilioni 6 na bilioni 500, ambao tunatarajia sasa mwakani utatuletea megawati zaidi ya 2110, 2115 zitapatikana pale kwa ajili ya kusambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini Tanzania tunayo miradi mingine ya kuzalisha umeme na tuna zaidi ya sisi ile wanayoita installed capacity kwa maana ya uwezo wa uzalishaji zaidi ya 1600, lakini matumizi ya sasa ni kama 1200. Kwa hiyo tuna kaumeme kadogo kanabaki hapa, tunaweza tukakafanyia biashara nje ya nchi. Sasa miundombinu ya kupeleka nje ya nchi tayari tumeshajenga laini ya kupeleka Arusha, tunajiandaa sasa kujenga laini ya kupeleka Zambia, lakini sasa laini ya huku ndiyo hii ambayo inatoka Nyakanazi. Nyakanazi pale itakuwa imefika gridi ya taifa kuja mpaka huku. Hicho kituo kinachojengwa upande wa pili wa Rwanda kinaweza kupokea umeme unaotoka Mwalimu Nyerere kikaupeleka Burundi au kikaupeleka Rwanda, hata kama mradi wa Rusumo haufanyi kazi. Sasa kwenye mabadiliko kama hayo ya scope ya kazi ya awali, unajikuta pesa imeongezeka. Tumeweza kulipa pesa ya nyongeza kwenye maeneo hayo. Mtu akisema malipo hapati, nadhani anakuwa anamaanisha kitu kingine.